Anyway, a lot has been said online.
Yeah.
A lot of blogs have been written about you.
Yeah.
Concerning your new name, Papito, sababu kwenye mitandao wanasema kwamba RemcyDon is the father, is the baby daddy to Mammito's child.
Yeah. Hiyo naye naweza kusema go and ask Google.
What about you? What do you have to say?
Google inafanya kazi.
Wewe mwenyewe utasema vipi?
Si tunasema Google hapo sasa.
Aha.
Yeah.
So you're not going to talk about it? Vipi?
Ndio maana Google, unajua Google ikikuja kutengeneza mambo ikuwe rahisi.
Hello, good people. Welcome to SPM Buzz. My name is Shiko. Of course, we are coming to you from SPM Buzz Studios. This is the HQ, and I am joined by the one and only Papito. That's his new name pale kwenye mitandao. Our Jason Derulo. I'm talking about the one and only RemcyDon. How are you doing?
I'm fine, Mr. Savage Love ako hapa eh.
Aha. Ebu tuanzishie, of course, unajua.
Savage Love, this somebody break your heart.
Aha.
Looking like an angel, but it's Savage Love.
Hey, Savage Rav.
Yeah.
Uko fiti?
Niko wagon kabisa.
Aha.
Wewe uko aje?
Mimi niko salama.
Ah, hiyo ni poa, tunashukuru Mungu.
It's been almost close to 5 months since we had you right here on SPM Buzz.
Yeah, I remember ni kitambo, nimekaa sana.
Aha. But unaendelea vizuri.
Anaendelea vizuri.
Aha.
Mambo nachemsha, unaona kwa mitandao venye mambo inachemuka venye inafaa.
Na ndio maana tuko na wewe leo sababu tuna maswali mengi.
Yeah.
Lakini usanii nakupeleka vipi kwanza?
Usanii iko sawa, lakini unajua mimi nakuwaga msanii content creator.
Yeah.
Juu saa zingine ukiangalia usanii ni kama sijui walikaza pesa sana.
Aha. Aha.
So nikapotelea kwa side ya content creation, lakini usanii bado nafanya.
Aha. Aha.
Yeah.
I think your latest ni song ni inaitwa Ni Sawa ama Ni Sawa Sawa.
Hii gospel hii ni sawa sawa.
Aha.
Yeah.
We'll talk about that.
Yeah.
But anyway, let's talk about your new name.
My new name.
Yes.
Oh, Papito.
Papito. Your nickname.
Oh, hiyo ni nickname by the way, yeah.
Aha.
Iko sawa pia, unajua saa majina mi nachukuaga zote.
Aha.
Mkinipea mi nakam nazo, Deruro, Deruru, Drago.
Aha.
Yote napokea.
Aha. Jason Jasho.
Jasho, Drago.
Aha. Mambo ni mengi. But anyway, a lot has been said online.
Yeah.
A lot of blogs have been written about you.
Yeah.
Concerning your new name, Papito, sababu kwenye mitandao wanasema kwamba RemcyDon is the father, is the baby daddy to Mammito's child.
Yeah. Hiyo naye naweza kusema go and ask Google.
What about you? What do you have to say?
Google inafanya kazi.
Wewe mwenyewe utasema vipi?
Si tunasema Google hapo sasa.
Aha.
Yeah.
So you're not going to talk about it? Vipi?
Ndio maana Google, unajua Google ikikuja kutengeneza mambo ikuwe rahisi, si ndio?
Hey, jamani.
So
You have seen, looking at your Instagram, at times you've posted miguu ya mtoto, ukasema mambo ya uzazi, you've posted saying wasichana wache kutafuta siku hizi, unashughulika na uzazi.
yeah. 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 Yeah.
Ni msichana, ni mvulana, vipi?
Yote nimewekwa kwa Google.
Lakini watu hawajapata. Hata sisi tumetry.
Unajua sasa ni kusearch pale tu. Unajua siku hizi uende usearch tu pale hiyo unauliza nini?
Mtoto gender ni gani?
Hiyo sasa enda.
Wewe ndo baba?
Ndio maana sasa nimesema
'Cause imesemekana kwenye mitandao, ndo maana tukataka kujua labda je, ni ukweli?
oh, na nimewapea kazi rahisi Google.
Aha. Hey!
Hii inakuwa na full information.
Aha.
Yeah.
Looks like hii story hamtatuambia anytime soon. But anyway, since we have seen you working with Mammito, hebu tuambie mlipatana wapi maybe mara ya kwanza?
Yeah. Tulipatana tu huku kwa, unajua sisi wote ni wasanii.
Aha.
Yeye ni influencer, mimi ni influencer. So kupatana kwetu na yeye sioni ni kitu ya kawaida tu.
Aha.
Yeah.
There's nothing much outside usanii.
Google.
Hii story amekataa kabisa. We have really tried our best.
Yeah.
Umesema ni Google tu.
Ni Google peke yake.
Aha.
Yeah. Naweza sema kitu ni kudanganya maybe, lakini Google inapeana full information.
Ah.
Si ni kweli?
Aha.
Yeah.
Hebu utuambie leo mbona hutaki kuzungumzia hii story?
Sitaki juu kuna kazi ya Google ni hiyo sasa. Ndio maana sitaki kuzungumza. Nikizungumza naweza kosea. Juu kazi nitanyima Google kazi yake.
I am trying to attack from all sides, but looks like it's not working. But anyway, soon maybe are you guys planning to do something?
I think haita work. Ukiuliza tu, I think the best way ni pale tu.
Niulize Google.
Juu siwezi fanya kazi ya wenyewe.
Aha.
Yeah. Hapo najua tu mama mtoto ndiye anajuaga baba mtoto, si ndio?
Lakini umekuwa Wewe hujiamini?
Ndio maana nasema Google inaweza saidia hapo. Unajua sasa mimi hata mimi naweza enda ni Google bado. Mammito. Hata mimi naweza wasaidia niingie pamoja tu Google pamoja.
Aha. Watu wametafuta. Wengine wakisema hata labda hizi wenyewe wewe una post kuhusu oh, a picture of you na a picture of miguu ya mtoto unasema oh you soon, vitu kama hizo. Labda wengine wanasema it's you trying to flow with the trend clout.
Kwani kupost miguu ni kuna shida gani?
Aha.
Si hata wewe unaweza chukua miguu na upost.
Lakini kwako wewe una mtoto, like you have a newborn.
I think ask Google. That's the best way.
You've been told to ask Google.
Yeah, exactly.
Aha. You're not going to talk about it anytime soon?
Juu sitaki kufanya kazi ya wenyewe. Si nimekushow ya.
Okay. Aha.
Tunaweza endelea na topic ingine.
Aha. Yenyewe acha tu to move to another topic, but anyway, you of course watu wamekujua sana from the fact that you look like Jason Derulo.
Yeah. Yeah. Yeah.
The last time tuliona alikuwisha happy birthday, lakini wengine wakasema ile message.
Yeah, exactly. Najua Wakenya sijui wanaaminiki sijui nini. Sasa hata ukisema kuna kitu umefanya wezi, ile siku maybe ukufe ndio waamini umekufa.
Aha. So it was a
Vitu zingine huwezi amini, wanasemaga tu sijui ana fake, ana fake. Sasa najiuliza kama ana fake, sikuje tu fake pamoja.
Aha.
Kuna mtu amezuiliwa nini kufake kweli?
Have you ever lied anything online?
Ride as in?
Ukasema kitu ambayo si ukweli.
Oh, ride, oh.
Aha.
Nimesikia ride.
Nimesema lied.
Oh, ride, oh, unajua sasa mimi niko na sawa, Ni mambo ya mlima.
Ehe. Tunaelewa. So have you ever lied kwa mtandao?
Hapana. Mbona nidanganye? Mimi nikisema niko na hii, niko na hiyo. Nikisema niko hivi, niko hivi.
So it is true Jason Derulo wished you a birthday, sent you a birthday message.
Exactly, hata ukitaka ni venye saa sijabeba simu ningekushow. Vitu zingine waliongea hapo sijui nini anadanganya, nikamwambia ingieni TikTok. Wakapata yeye mwenyewe ndiye ame comment na aka repost. Yeah, so vitu zingine na wanaenda wanaicheki huko.
Aha.
Yeah.
The other time pia tulikuwa na yeye ulikuwa unasema kwamba since already you guys are talking, like are having a friendly conversation on Instagram, probably utakuwa unaenda kumwona.
Yeah. Kuna venye tuna plan.
Hadi sasa hivi lakini Remcy.
Unajua ile shida iko ni kama alikuwa ameshikana, kuna shughuli alikuwa nazo mingi zilikuwa zimemshika, lakini unajua hiyo ni ya chini ya maji, si lazima ni shida nikiongelelea.
Yeah. Hadi last time
Kuna ma project anafanya huko, then ile time alikam Dubai.
Aha.
So mimi nilikuwa nimeshikana vibaya. Haya, kitu ya pili, visa yangu ilikuwa imetoka.
Kuna Aha.
So unajua sasa msanii mkubwa huwezi mwambia kaa hapo sijui goja goja. Nikamwambia maybe to meet next time.
Aha.
Yeah.
So when is next time?
Ndio tuna plan saa hii. Ile siku atakuja Dubai, kama nitakuwa niko available, unajua pia mimi ni msanii mkubwa.
Aha.
Niko na mambo nafanya, si unaelewa?
So kama utakuwa busy pia mtapatana tena.
Kama nitakuwa busy hata yeye atachill pia. Atanigoja.
Aha. Hauna haraka.
Yes. Sina haraka, si wote tunahitajiana. Mimi sasa hii mahali nimefika, hata Derulo mwenyewe sasa mi namuongeza nini yake nguvu, kubrand jina yake.
Aha.
Na tumefika.
Vipi? Vipi?
Si kama Kenya ama Afrika, naweza sema Afrika.
Aha.
Sasa hii watu wanamfuata sana juu yangu. Hata yeye anajua.
In Africa.
In Africa, sio Kenya sasa ni Africa.
Aha. Unajua right now as you talk, because the other day we saw you say that you have a net worth of 120 million.
120 million, yeah, exactly. Lakini sasa hii naona imepanda kidogo. Lakini sitasema sasa hii, nangoja mwaka iishe.
Sasa hivi hapana, itabidi utuambie leo.
Watu watastuka na sitaki kustua watu. Unajua sasa Wakenya watastuka vibaya.
Imefika 150?
Watasema venye economy ni mbaya.
Aha.
Wananiambia niwapee za kabeji na mambo mengine hapo.
Imefika 150?
Naweza sema imekaribia kidogo 150 iko inafika 140 something, 147 hapo.
147.
Yeah.
That is, wakati ulisema about your net worth, it was 5th of March. A month later, imefika 140, 27.
Yeah. Imeongezeka kama ni ngapi hizo? 27 million, yeah.
27 million. Kazi ni gani?
Sasa ikifika December huko si watu watastuka.
Hebu tu jamani, ambia vijana huko siri ni gani?
Ni kujituma, yani unatumia jichora tatu. Na jichora tatu ni hapa.
How is your schedule like as Remcy Don?
Eh?
Schedule yako ukaaje? Labda unaamka saa ngapi? Ukiamka una
Oh, mi huamka saa 3 naenda gym.
Aha.
Nikitoka hapo by saa 8 naenda na chill kwa hao. Chomoka hapo saa 8 naenda sasa napiga round moja mbili. Then natafuta mahali pa kukaa natulia hapo.
Ama naenda nakaa, unajua sasa niko na matatu, si unajua?
Yeah.
Saa zingine huwaga naenda na zimonita, naenda nakaa tu kwa barabara mimi na mawe zangu pale.
Mm-hmm.
Wakipita narusha.
Mm-hmm. You mentioned that you want to have five each year.
Each ya hii mwaka niko na saini mbili ya.
You had two. Yeah. So bado hujaongeza ingine.
So nimebakisha tatu peke yake. Unajua sasa nilikuwa nataka kusoma biashara ya matatu.
Mm-hmm.
Lakini kwa matatu unajua sikuingia kutafuta pesa. Nilikuwa naingia ndio nikuwe busy. Unajua sasa mimi nimekuwa tu idle sana. Juu biashara zingine zina run huko, so nikaona acha niingie kwa matatu ndio at least niwe na kitu inanisumbua.
Mm-hmm.
Unajua sasa ukikaa idle unaweza nona vibaya nini. So unafanya sasa nataka kitu inanipea stress.
Aha. Aha.
Wakinipiga wananiambia tumeshikwa sijui, nawaambia peana thao 5 hapo.
I saw someone ask, which is like your main hustle?
Mimi ni hasa hiyo sitakai kuongea sana.
Hutaki kuongea vipi? Kwani ni
Hiyo I think hiyo mambo ya main hustle sidhani kwa internet hakuna mahali inakujia juu si kitu naweza sema ndio watu wa support sijui ni kitu mimi najua iko sawa na mimi najua venye nacheza nayo.
Mm-hmm. The other time you said the same.
Yeah.
Hutakangi kuongelelea biashara zako sana.
Main hustle naye siwezi ongea. Juu ni kitu hakuna mahali inahusikana na watu. Siwezi sema unajua sasa kitu kama matatu ni kama matatu pia.
Aha.
Siwezi sema matatu nilitaja juu unajua sasa watu wanaziona kwa barabara.
Mm-hmm.
Unaniona?
Mm-hmm.
So hata matatu unajua siwezi sema ati nataka kumarket matatu juu hiyo kitu ikienda isimame kwa stage watu wanaingia wanabebwa.
Wanabebwa. Aha.
So biashara yenye unafaa kuongelelea maybe kitu unataka kufanya advertisement, lakini biashara zangu I think hazihitaji mambo kama hayo.
You know, on the same, ulieka matatu mbili, tukaona kwenye mitandao Remcy Don ameweza kubuy matatu mbili. Ah, hizo hata tufai kuziita matatu, tuziite nganya, si ndio?
Ni nganya exactly.
Nganya mbili.
Yeah.
Then tukaona umenunua gari.
Yeah, exactly. Mimi ni mtu wa magari nini na bado nauzaga magari.
Watu
Si unaona nifungua Derulo Motors eh?
Yeah, I saw that page.
Yeah.
Yeah, wengine wakasema jamani, hey, pesa inatoka wapi? Wengine wakasema ni wash wash, vitu kama hivyo. I know.
Wengine wanasema ni Illuminati sijui ni nini.
Yeah. Mm-hmm. What do you have to say?
Sasa ile shida hii tuna shida bora. Kama ni Illuminati mbona hawa wasiingie basi wapate do. Najua ukiona mtu mwingine anapata do, alafu unajua ni Illuminati, unangoja nini?
Mm-hmm.
Si unaenda unaingia pia unapata do.
And mm-hmm.
Lakini iliwashow vizuri, hakuna kitu kama Illuminati.
Mm-hmm.
Illuminati ni bidii yako. Sasa ukiweka bidii utakuwa Illuminati.
Mm-hmm.
Usipoweka bidii utateseka huko, watasema huyu ni mzuri, huyu anaga mambo mingi.
Mm-hmm.
So wewe unaweza chagua gani?
Wakuite tu Illuminati.
Wewe unaweza chagua, wewe si unijibu.
Ndo nasema
Unaweza kubali kuingia ukuwe na hiyo nini na pesa?
uingie Illuminati.
Eh.
We, hebu nikuulize wewe sababu
Si nimesema Illuminati ni bidii yako, so hutaki kuweka bidii.
ndo nasema wacha nitie bidii waseme niko Illuminati.
Eh. Unatia bidii unakuwa Illuminati.
Hebu tueleze.
Si mtu ako na pesa wanasema ni Illuminati. So mbona wewe usijoin?
Aha, but
Ufanye bidii ujoin Illuminati.
so will you join Illuminati for money?
For money.
Yeah.
Kama wewe ni unafanya hard work, unafanya nini? Si tayari usha join. Juu watu wanasema wewe ni Illuminati.
Na we mwenyewe unasema vipi?
Ni
Would you join Illuminati for money?
because nafanya hard work. Sio Illuminati, si ni washow hivyo. Hard work ndio Illuminati, so mimi niko Illuminati basi.
Aha. So you believe like there's nothing like Illuminati, like there's nothing like using the dark world to get money. That's what you believe. Like there's nothing like that.
Iko lakini hard work yako.
Uh-huh.
Ukitia bidii unakuwa huko unapata pesa unakuwa Illuminati.
Uh-huh. Uh-huh. Illuminati ya ukweli ama ya watu kusema?
Unajua sasa ukipata do, hiyo ingine sitaki kujua.
Uh-huh.
Hiyo ingine sitaki kujua, bora uko na pesa na watu wanasema ni Illuminati, hiyo iko sawa.
Bora, bora. Aha. Aha. Now, I asked this question because I saw someone saying a lot of people who have influence online use their platforms. Of course, like you said, you are an influencer.
Yeah.
You influence for this brand, you influence for this maybe business.
Yeah.
Why would you not use your platform to influence for your own business?
Because haihitaji watu hiyo. Iko sawa venye iko.
Ni biashara gani hiyo haihitaji watu na ina involve pesa?
Mambo ni mingi.
Mambo ni vingi gani?
Naweza kuwa nauzaga fiko na hujui.
Lakini bado zinaenda kwa watu. Kuna watu wanatafuta figo.
Kuna wanatafuta.
Yeah.
Lakini unajua hizo ni chini inakuwa chini ya maji.
Aha. Does this mean now your business are like kwa mtazamo wa watu ni quote and quote illegal? That's why maybe hutakangi kuiongelelea.
Nitakuja kuiongelea siku moja.
Siku moja.
Time yake itafika.
Aha.
Kuna siku itafika sasa ni oh, mnataka kujua mengi, sawa ndio hii.
Mhm. Aha.
Niwekelee kwa meza sasa mchangamke.
Aha. Aha. Now, on the same, I don't know, from you, of course we know you, we know Remcy Don, anafanya usanii, pia pale hivyo anafanya clips, tunacheka kwenye mitandao. Apart from that, would you maybe at any point want to have your personal life, like apart from what you do, your art, your personal life online? Maybe in future.
Lazima kila mtu huwaga anatamani mambo kama haya.
Mm-hmm.
Ama unaelezea na njia gani? Hebu nifafanulie.
Ndo nasema maybe familia yako, weke kwenye mtandao, your love life, wewe na mpenzi wako mmeweka kwenye mitandao.
I think hiyo sidhani. Maisha ni yangu, si ya mtu mwingine.
Aha.
Mi yangu ndio naweka kwa mitandao.
Aha.
Hawa watu wengine achana nao tu. Mi niko sawa hivyo.
Mm-hmm. In case your partner maybe wants you to have the...
Unajua naweza kuwa sitaki partner.
Inaweza kuwa hutaki partner.
Yes, watu survive. Kwani lazima upate?
Sikatai. Sikatai unaweza ishi bila, but why would you not want a partner?
Unajua unaweza tafuta mtu akisikia uko Illuminati anatoroka. Hiyo ndio shida mingi.
Sijui kama mna connect dots here and there, but I think on my side I'm connecting.
Unajua maisha mzuri, wewe unafaa unacheza kiwewe.
Yeah. Mm-hmm.
Ama
Kiwewe vipi?
unataka niongee sana lakini nakuonea 18.
Ongea watu wajue, wewe ni mtu ambaye watu wanajua kwenye mitandao na hii ndio maswali watu wamekuwa wakiuliza sana. Yeah.
Wewe unaweza taka kupata do.
Nani, kila mtu anataka pesa. Mm.
Aha, so sijui nikuuliza aje.
Mm-hmm.
Na ukipata hii njia ni ndefu, unaweza uone hii unaweza pita shortcut kama for example.
Ingine bora ni safi. Bora ni
Wacha mambo ya usafi. Hakunaga mambo ya usafi. Nakupea example.
Mhm.
Upate hii njia inakaa hivi, imefika huko. Si hata shule tulikuwa tunapita mnakimbia. Unakumbuka ile tukikimbia ni shule kitambo?
Mhm.
Ulikuwa unakimbia, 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 unakimbia. Unapata saa mwenye alikuwa ametangulia, umempita.
Mhm. Yeah.
Juu yeye amezunguka na ukajua ndio nikuje number 1, wewe unapitia kaka chini.
Mhm. Ako kachini ya kaku.
Bora ufike, so haja yako ni kufika mapema.
Na. Aha.
So hata side ya pesa ni kutafuta do, ukipata shortcut pita nayo.
Mhm. Mhm.
Lakini si ati unaua mtu ama nini. Ama ni aje?
Ndo nasema bora ni safi, si ndio?
Mambo ya usafi na sawa, nasema short, tunatumia jina shortcut.
Like safi
Ukipata shortcut unaweza tumia.
hata kama ni chafu.
Wacha mambo ya uchafu, hakunaga pesa chafu. Nyinyi ndio mnaharibu do, mnasema yeye sijui pesa ni shetani, mbona unatafuta?
Aha.
Nasikia watu wakisema pesa ni shetani sijui nini.
Mhm.
Kama ni shetani wachana nazo, acha zikae kwa bank.
Mhm.
Wewe kufanya mambo mzuri, unaweza survive bila hata kutafuta pesa ama.
Mhm.
Unaweza kula sukuma tu na unaenda unachuna mahindi nini.
Vipi? Aha. Like
Ama unakula vitu za, ama unaweza kula huwezi kula matawi kama mbuzi.
what? Aha. All right.
So,
Aha. So I think unajua Remcy kidogo hiyo swali ametry kuipiga kona, lakini I think you're getting something from it. Amesema kwamba biashara zake hataki kuziongelelea sana. Na by the way, on that tuambie leo like reason ambayo ungependa kuizieka kwa mtandao sana sana. Is it maybe ile kuogopa?
juu hakuna mahali inahusika na haihusiki na sasa nitakwambiaje. Ndio maana nimekuambia ukitaka kufanya maybe unauza magari, si lazima uadvertise.
Mhm. Mm.
Na kama kazi yenye unafanya si lazima, sasa nitaelezeaje. Hapo unataka kuniingiza box, lakini hiyo story wachana nayo peke.
An exam. Aha. Umesema hiyo story tukate tu.
Si unaweza funga hata butchery.
Mhm. Lakini pia tumeona hata watu wenye wanauza nyama wakiweka biashara zao kwa mtandao.
Si nyama si lazima uadvertise. Mtu anapita hapo anaona ile ni nyama imehangiwa pale unakula.
Okay. Aha. Umesema pia tujaiona advert ya mafuta taa, si ndio?
Huwezi patana nayo. Leo ukisikia unataka kupika na jua unapika nayo, ukitaka kupika na stove, bora chakula iive.
Aha. Aha.
Yeah.
Tuingie kidogo kwenye usanii. The last time like your latest song is how old?
Hii ya mwisho ama iko na kitu 15 days hapo, 2 weeks.
Yeah, mwisho. 2 weeks, yeah.
Yeah, kitu kama hiyo.
Aha.
Yeah.
Umesema kidogo usanii.
Usanii naweza sema Kenya mahali tumefika, ni kama hailipi venye inafaa.
Mhm. Aha. You know, aha.
So naona mambo content creation inalipa juu unapata mabrands. Lakini usanii unapata kama kuna ngoma yangu nilifanya nikatumia 700,000.
So, ngoma gani hiyo?
So kuna ngoma nilifanya ilikuwa gani? Ni Aibe Mama ni kuna ingine nilitumia bado nilienda mpaka Mombasa ile Nakupenda Bure.
Mhm.
Nilifanya ngoma ngapi?
Mbili.
Nikaenda Mombasa nikashoot, nikatumia 1.5. Na unapata saa kurudisha hairudishi vile.
Mhm.
So unapata saa zingine mimi nafanya for vibe, lakini sasa unafanya mahesabu unaona bado inakuingia.
Mhm.
So unafanya hesabu heri content creation juu haitumii pesa mingi.
Now, does this mean you're going to quit music maybe soon and focus on
Ah, siwezi quit. Siwezi quit, nitafanya zote.
Mhm.
Unajua sasa music mi ni vibe, napenda sana mambo ya music. So naweza ifanya, lakini nisiekelee pesa mingi.
Mhm. Mhm.
So naweza hata record na iPhone.
Aha. Oh, true.
Bora kama ngoma ni kali, si ni kali.
So umesema kidogo usanii it's not like a main source of income for you.
Kama kitambo, sijui kitambo usanii ni kama ilikuwa inalipa. So sijui ama ni njia zingine walitumia wakapata tu ama ni nini.
Mhm. Mhm.
So naweza advise wa ma upcoming. Ukija kwa DM yangu, ni aje nifanyie ngoma.
Mhm.
Hakuna kitu gumu kama music. Hiyo nayo siwezi kudanganya. Mimi nimespend over 7 million kwa industry ya music.
For how long? How many years?
Kutoka 2022. Lakini ile kitu ilifanya niingie tao vizuri ni mambo ya content.
2022.
Mambo ya dharura nini na nini na nini.
Mhm.
So kutoka hiyo miaka, unajua watu wengi walidhani nimekuja juu ya ati mambo ya dharura.
Mhm.
Nilikuwa nafanya nafanya nafanya, naona haifanyi kitu, naachana nayo, narudi.
Mhm.
Lakini kitu ya mwisho ile kitu ilikuja kufanya nifanikiwe ama nifike mahali niko ni hiyo content, mambo ya content creation.
Content creation.
So naweza sema inaenda haraka kuliko music. Juu ngoma ukiweka moja, maybe umetumia 100,000.
Mhm.
So push kwa YouTube na nini na nini, inaweza tumia kama ngiri 2.
Mhm.
Then kurudisha unapata ni pole pole. Unaweza kaa hata miaka 10.
Kabla irudishe hiyo pesa umetumia.
Ama ukose. Inakuwa 50-50. Unaweza fanya na ikose kurudisha, wewe ukae tu.
Aha. Aha. Talking about content creation now on the other hand, maybe probably in a month hivi inaweza kupea roughly how much hivi?
Content creation iko na do. Kama unaweza pata, saa zingine napata 1 point something.
Out of content creation.
Unaona? Yeah.
Monthly.
Hiyo ni monthly.
Highest ushaipata
Ilikuwa 1.6 hapo.
in a month.
Ilikuwa mwezi nini yangu vibe. Kuna venye unajua saa hata kwa mambo ya social media kuna venye unafika mahali unaona imeamuka.
Mhm.
So lakini ile ya kawaida napata 1.2, 1.3 hapo.
Hiyo ni in a bad month.
In a bad month, yeah.
1.2, 1.3.
1.2, 1.3 hapo. Bado iko sawa, una survive.
Eh.
Lakini music unapata inakupea pesa kidogo kama 120, 200, unaona?
Mhm.
So huwezi linganisha content creation na music. Na bado hii content creation unajua saa hutumii pesa.
Aha.
Wewe unachukua simu na record. Lakini music unaenda kwa producer anakufanyia kazi, anakusumbua. Unaenda kwa videographer anakusumbua.
Mhm.
Marketing ndio hiyo, DJ anataka pesa, sijui nini. Yaani kila kitu ni pesa.
Aha.
Yeah.
Now, is content creation maybe your major source of income? Tukiangalia
Hai, hapana, hiyo ni mambo ya vibe tu ya weekend hiyo. 1.5 ni pesa ya kwenda hapa Mombasa na swim na rudi. Hiyo mimi naifanya kama hiyo ni pesa ya vibe tu.
Ni ya raha.
Ah, hiyo ni raha. 1.2 hiyo si ndivyo naye, kwani kwenda Mombasa utatumia pesa ngapi weekend?
Eh! Aha. Flight ni ikienda sana 2 8. Ikienda sana
Hiyo ni gani, ndege gani hiyo? Two, two?
to Mombasa 7 5 to 8.
How much? Ah, sitaki na hizo. Unatumia ganya. Wewe mbona unaenda
Unatumia gani?
unatumia hii kubwa.
Ehe.
Eh.
How much?
Hiyo roughly inakuja saa zingine 30K, 40, 20, inaendaga na msimu.
One way.
One way, si inakuanga hivyo.
How true is this, Remcy?
Si hata ugugu saa hii ama uingie kwa nini unataka ku request hiyo flight uone.
Aha.
Saa hii unaweza pata leo iko 30, masaa zingine upate iko 40, hivyo hivyo.
Yeah. Umesema hizi zetu tunaendanga nazo ni ngapi?
Hiyo ya 7 hebu ni matatu ama ni nini? Hiyo ni gani hebu niambie. Unajua naweza kuwa nimekaa Kenya ingine yenye sielewi. 7000 mpaka Mombasa.
Yeah.
Na unapita juu.
Mhm.
Hii.
Labda wewe ndio unagongwa bei.
Hapana.
Tukuplug. Tukuplug na hizi cheap. But anyway, tukiangalia usanii, what do you think could be the major reason why it's not paying very well in Kenya?
I think TikTok ndio ilikuja kuharibu.
Mhm.
Si kuharibu juu kuna watu imetengenezea jina.
Yeah.
So ukapata saa hii kila mtu ni msanii. So wewe unaenda kuimba, yeah, wewe hiyo una talent, sijui nini. Sababu Wakenya sijui shida iko wapi.
Mhm. Mhm.
Wakenya wasupport wasanii wa Kenya. Unaweza pata msanii ako mkali sana, lakini wanapata ngoma zake haziendi.
Yeah. Mhm.
Sijui shida ni nini, sijui ama ni wivu ama ni inaweza kuwa shida ni nini.
Mhm.
Juu wewe ni Mkenya mwenzangu.
Sasa shida mimi si msanii, siwezi jibu. I don't know much about the music industry, but you've talked something about TikTok And people not support.
TikTok unajua saa TikTok ilikuja, unajua sana sana kitambo tulikuwa tunakaa kwa YouTube kusikiza mangoma.
Yeah.
Sasa hii kila mtu TikTok. Unaweza kaa hata whole week bila kuingia YouTube. Ambao unaingianga?
I do, especially when I'm doing running errands kwa hao nini.
Kama kuna kitu unafanya. So ngoma yangu nikiweka kali hapo uoni. Mwenye ameona anasema wewe una hii nini unaimba wewe? So Wakenya ni kama tunaaminia sana watu wa nje kuliko Wakenya.
Hapo. Wacha
Tunajiadarate na jia fupi.
tubaki hapo hivyo kwa maybe negative comments from people.
Yeah.
Wengine wakisema, "Oh, una talent, nini nini." I saw even someone say probably the reason you started singing was because of Jason Derulo.
Mimi kwanza kuimba hapana. Mimi nilikuwa nimeanza kitambo. Derulo maybe ndiye alikuwa na nyota yangu ya usanii. Naweza sema yeye ndiye alikuwa na nyota. Venye alikuja mambo ikasema ni Derulo. Nilipika hata sikumaliza miezi 3.
Yeah.
Jina ndio hiyo huko juu. Yeye mwenyewe akanikubali. So naweza sema Derulo ndiye alikuwa na nyota yangu na alinipea. So hakuna kitu kingine.
Aha. So he was not like the major reason why you do music.
Yeah. Hapana. Hata kitabu imagine hata sikuwa namjua. Hata nikianza usanii sikuwa namjua. Nilikuwa nasikia watu wanasema wewe Derulo huyu Derulo ni nini?
Ulianza kumjua? Ehe.
Siku moja hata ndio nilikaa chini si wacha ni Google hii nini naambiwa Derulo.
When was that?
Ilikuwa 2014, 2014, 2014, yeah.
Aha. Sasa uka Google.
2014 sikuangalia, nilisikia Derulo, nikakaa kaa Derulo. 2017 hapo ndio nilienda nikaingia. Nikapata jamaa, nikashindwa. Alafu kuna siku nyingine brother after kumuona. Juu nilikuwa bado kwa usanii, brother yangu akaiona kana ngoma yake. Akasema, hata nilikuwa nimechanganyikiwa, umeimba na kizungu.
Aha.
Kuna ngoma nyingine nimeona hapa ni hii nilikuwa nashindwa kwani umechange ukaanza kuimba na kizungu. Nikamwambia, alafu nikaona ni jamaa mnafana.
Mnafanana.
Unaona ni brother yangu na anaona. Na si hata yeye anamjua. Alipatana tu na clip. Kuna sijui ngoma yake inaendaga. Ni gani hiyo? Sikumbuki ni gani. Kuna ngoma anaimbaga sijui akiwa kwa maji. Juu siwezi sema ati nafuatilia ngoma zake sana.
I think I know the song you're talking about, but anyway, kunayo uliulizwa na Obinna kama unajua ukasema unajua tu hiyo part.
Unaiona? Yeah. Najua tu beat na vibe.
I thought he was like your role model.
Hapana.
Aha. Do you?
Mi nilikuja tu kuvibe na yeye venye nisikia watu wamekuja sana kuniambia wewe unafanana na Derulo.
Aha.
So ikabidi so niingie kwake.
Let me ask you, do you have like anyone in the music industry that you like really look up to? Unaonanga anafanya kazi fiti unasema, "I'd love to do work similar to this." Do you have anyone?
Oh, msanii wa Kenya ama majuu?
Yeah. Anywhere too. Kenya, do you have any?
Wako wengi. Si naona wasanii wengi wanafanya poa kina Bahati, kina OG. Wako wengi. Yeah.
Huna like mmoja wenye unakuanga umetambua sana?
Kenya. Hakuna haja nidanganye, Bahati.
Bahati. Kwa nini
Na unajua akona, naweza sema akona ni hard working.
Yeah.
Ni kama mimi, hata mimi nakuwa na hard work.
Aha.
Nang'ang'ana. So anajituma, anatukanwa, anatukanwa, anafanya nini?
Yeah. Niliona leo
Ni wengi lakini sasa mniweke juu. Huyo nilianza kuwa fan wake kitambo sana. Ile siku ya kulia.
Amelia mara kadhaa.
Alilia jo.
So sijui ni wakati mgani tuliona wakati alinyang'anywa tiketi ya kuwania ubunge.
Hayo ni ya juzi. Bahati akianza kulia ile ngoma yake ya mama, unaikumbuka?
Aha. Okay, yeah. So, aha.
Nilikuwa fan wake mbaya.
I saw you even with the like
Lakini siku hizi hata ukilia watu hawawezi kunini kusupport. Utalia machozi iishe.
I saw you with the lookalike wa Bahati.
Yeah.
Nilikuwa ndo is that the reason labda ulimtafuta?
Tumepatana naye juzi hapa Tao. Hata sikutafutana, tulipatana ile randomly.
Okay.
Tao kuna hii nini tunafanya hii content creation hii ya FC content creator umeiona?
Yeah.
So tulikuwa tunaosha Tao, so tukapatana naye. Tukavibe tu.
Aha. Alright, as we wind up, RMC, this is 2025.
Yeah.
Sijui una mipango gani kwa mafans wako sana sana?
Kwa mfano maybe kuwapea kazi mzuri.
Yeah.
Niwachangamshe.
Do you have
Alafu 2027 nataka kusimama MP, lakini sijajua ni place, najua nataka kuchagua Nairobi ama Ushago.
Aha.
Nataka kuwa member of parliament huko Laikipia.
Aha.
Mimi unajua nimetoka Laikipia.
Yeah.
So kuna hiyo plan bado ya kuingia kwa bunge ya.
Bunge. Aha. Ushaanza kupiga peleka manifesto kule? Sababu already.
Si ndio nataka kuanza saa hii.
Aha. So 2027 constituency ni gani?
Laikipia West.
Laikipia West.
Yeah.
So you will be in the ballot 2027.
Nitakuwa either huko ama Nairobi. So sijui ni wapi naweza chagua. Ni wapi inakaa poa, yaani ni wapi hawezi niibia.
Siko sure Nairobi kuna places kadhaa, sijui ni wapi. Mbona hujaamua bado? Labda hata unakoishi sasa hivi.
So na choose na maybe sana sana naona ushago.
Ushago.
Ushago inaweza make sense juu mimi ni mtu wa napenda hiyo environment ya ushago.
Nini exactly imekufanya ukafeel like you need to vie for a political seat?
Juu mimi hupenda sitakai, unaona kwa mabarabara ushago, unaona na saa zingine naendaga nakwama huko. So hiyo feeling nasikia vibaya, nasema ningekuwa na uwezo naweza saidia hawa watu. So hiyo kitu ndio imetoka kumekuja kwa mind nikaona watu wanasumbuka sana ushago. Unaenda unakwama, sijui nini.
So you will be in the ballot 2027.
2027, yeah, 2027.
Kwa hivyo watu wa Laikipia West mkae ready, lakini kuna kawania somewhere in Nairobi.
Yeah. Bana naweza fanya Nairobi Embakasi. Ni Central. Yeah.
Gani? Ya babu ama vipi?
Ah, hii yenye ilikuwa ya Theuri.
Okay.
Hapa Umoja unajua mimi nimekaa Umoja miaka mingi.
Aha.
Yes, biashara zangu zingine ziko huko. Yeah. So naweza fanya Umoja ama ushago.
All right.
Yeah.
All right. Thank you so much.
Yeah.
Tunangoja hiyo 2027 tujue mambo ni vipi.
Utanipea kura?
Kama ni Nairobi labda.
Ama utakuja ukule do then utoroke nianze kulia.
Wajua sasa ushago kwenu siwezi chukulia kura.
Usinifanye kama Bahati venye mlifanyia Bahati, eh?
Kama ni Nairobi labda naweza chukulia kura, sorry, mahali utakuwa unawania. You never know. So,
Najua nilisikia Bahati alisema alitumia 27 million.
by the way, umeweka budget?
Naweza chukua hata kama ni 40 tu kwa hiyo nini yangu. Naweza chukua 40 niamue kama mbaya mbaya.
Hii decision utamake lini? Tujue kama ni Nairobi ama ni kule Laikipia West.
By December nitakuwa nime make decision.
Aha.
Yeah.
Alright. December si mbali sana.
Ah, sifa. Najua sana saa hii sifa. Najua najaribu kusikiza watu.
Okay.
Ni wapi poa, ni hapa. Hapa naona masiweji inatusumbua, ushago naona barabara. Lakini sana sana wacha nitaamua tu nitawashow.
Aha. Alright, sawa sawa. We have been having Remcy Papito, although amekataa kujibu kabisa maswali ya uhusiano wake na Mammito kulingana na jinsi ambavyo amekuwa mkizungumza pale hivyo kwenye mitandao. Amesema ask Google. I do not know why, but I hope maybe someday ataweza kutuambia like msimamo ni upi.
Google.
Ni yeye, si yeye. Hiyo ndo.
Na kitu ingine nataka kusema, watu wa Kenya wasupport wasanii wa Kenya, imagine.
Ehe. Aha.
Hata nimeona juzi kuna hii kesi nimeona ujamaa huu jamaa huu wa TZ anajiita sijui Chief what.
Oh, I had forgotten.
Huyu jamaa ni Chief Goodlove, kitu kama hiyo.
Nimeona pia mna vita.
Huyu jamaa unajua sasa ile kitu inanisumbua na Wakenya. Huyu jamaa ametupiga vita. Anasema atabuy Kenya, atafanya sijui nini.
Yeah.
Na bado wanampea hiyo nini.
Wakenya wakachukua TikTok
Unajua ashampea?
award.
Ashapewa hiyo award.
Aha.
Baadaye wape nani Buga wetu na venye Buga si unajua venye
But was the award Kenyan? I thought ni ya East Africa.
ni East Africa, lakini Wakenya wamemvutia pia. Na unaona huyu nani wetu Buga wetu alipiga kelele huku na hawezi mpea nini. Sasa sijui mbona tupendani. Hiyo nini wangepea mtu kama mimi ama Buga.
Lakini ile niliona pia Bugali aliweza kwenda na yake pale.
Alienda?
Yeah, I think best ile like best artist kwa hiyo the type of music that he does.
Alipewa gani eh?
Forgetting the name.
Hii artist.
Yeah.
Anafanyaga gani?
I'm forgetting the name. Yeah.
Buga ni msanii pia.
Hujui wimbo wake hata moja? Mambo imechemka.
Mimi namjua kama comedian.
Imechemka. Unajua hiyo wimbo?
Oh, kuna mambo?
Mambo imechemka.
Ilichemuka wapi?
Kwa mtandao.
Oh, mimi ni fan wake lakini namjua kama comedian.
Wa.
Oh, bado anaiba, alipewa usanii pia.
Na pia ni msanii.
Na mimi waliniacha wapi basi?
Hukuwa nominated?
Imagine bwana venye tunaboeka huku. Tunasaidia Wakenya, tunapigania vita, then kikombe wanapeleka TZ.
Aha.
Huyu jamaa hafai kupewa hata hiyo kitu na najua wewe nitacheza kama mimi.
Lakini vipi?
Ah, inaweza rudishwa, kwani iko nini?
Hii award ya Chief Goodlove.
Inaweza rudishwa, mimi najua venye naweza cheza. Si hata yeye anajua, ananijua, ananiogopa. Naweza cheza kama mimi na irudishwe na ipewe mtu mwingine wa Kenya.
Wakula kucheza kama wewe inamaanisha unatoa pesa.
Mambo ni mingi ya kufanya kazi.
Aha, alisema ananunua Kenya. Wakenya wakaamua kuchukua TikTok. Kidogo kidogo naona kwenye mitandao,
Wakambania. Na mbona walichukua TikTok hapo wakampea hiyo award?
sijaelewa, lakini niliona alisema kwamba I am quoting what exactly he said, utakuwa kwanza Tolewa kafara.
Yeah. Mimi.
Yeah, sijui mbona mna rushiana maneno kwenye.
Sana mimi nikamwambia vizuri.
Aha.
Nimwambia vizuri, unataka tutoane kafara eh. Hebu nitoe kabla nikutoe.
By the difference yenu ni gani?
Eh?
What's the whole issue?
Unajua ile shida ako nayo ni anatukana Wakenya, sijui anaongea mambo mingi, sijui Wakenya, sijui wasanii wa Kenya wanateseka, sijui nini.
Yeah.
So mimi nateseka kweli?
Wewe huteseki?
Hakuna. So anafaa deal na mtu kama mimi, achane na Wakenya. Si anasema tunateseka, si akuje deal na mimi. So nimwambia unataka kunitoa kafara, toa. So asipotoa na mimi namwambia unaonaje bro?
At any point apart from maybe kujibizana kwenye comments za videos nini nini, ashaingia kwenye DM maybe ama hata akakutext kwenye hiyo number, vitu kama hizo?
Sasa huyu naweza ongea na mtu kama huyo mimi?
Huwezi. What if akutumie message?
Hapana. Huyo sio klasi yangu. Huyo jamaa hapana. Sasa mimi naweza bishana na Mtanganyika tu kweli.
Si class yako in terms of what?
Huyo jamaa ana kitu huyo. Ni proporo mingi tu ya mdomo. Huyo jamaa anabweka peke, anabweka tu, hakuna kitu ako nayo.
Hey.
Si akuje tupimane, akuje tupimane, akuje Kenya tupimane. Kama anataka tupimane, akuje tupimane venye inafaa.
Aha. Alright, umesema worth yako ni 147 million. Sijaweza kujua ya Chief Goodlive ni gani.
Huyo hata ukifanya mahesabu yake na pesa ya Kenya hajafikisha giriso. Huyo jamaa akida sana maybe 50,000 ya Kenya huyo. Mdomo ndio mingi, hakuna kitu ako nayo.
Godlove. How sure are you?
Simi, unajua saa wadosi wanajua, waka kuna venye tunapimanaga.
Uh-huh.
Naweza kupimia hivi nione huyu jamaa anasema uko na Range Rover wewe. Hapana.
Uh-huh.
Jamaa akule kwanza, jamaa akule kwanza apate, yani akuwe na nguvu ya kuongea.
Looking at this camera, maybe talk to him.
Chief Goodlive, kula kwanza bwana. Wacha kubishana na Wakenya. Si unaelewa nini yetu, pesa yetu, currency yetu ni kama dollars. Ni kweli? So wewe kama wewe kaa na magirichwani hapo, wacha ujinga wewe bwana. Acha kubishana na masungu wa Kenya. Sisi tunaweza kubai wewe mwenyewe na tu. Huyu jamaa akikuja kwako ni kama shamba boy. Wewe ushaiona kwake?
Bado sijaona.
Yeye anaenda tu mahotelini, yeye na ma VA sijui nini nini nini. Akishuti na hii gari next time utaona hiyo gari. Kwani anauzaga ama anapelekanga wapi? Yeye anashuti kwa barabara, kwani kwake ni kwa barabara?
Utamsaidia labda? Utamsaidia labda kazi, vitu kama hizo. Since umesema hana kitu.
Naweza mwambia saa zenye anafanya hizo vitu, ma challenge hizo anafanya.
Aha.
Anaweza kuja ananistua tu namfuelia magari. Si shida akichanga huko. Ananitafuta nitamfuelia magari na nimpe pesa ya kuhaya. Hata akitaka chopa, mimi naweza mwambia kuja hapa nini Kenya nimpe chopa afanye nini?
Mwambie, mwambie, mwambie.
Afanye challenge na chopa aje kufanya na vitu za saa Range Rover ni tuoge.
Kwa hivyo you're calling on him. Akutafute umfuelie gari
Afanye aache kufanya na magari sasa, akuje nimfuelie. Na ni hire chopa nimpea asitue watu.
hadi chopa.
Unajua sasa jamaa anastua watu.
Aha.
Anastua watu waoga.
Guys, you've heard it from Papito RemcyDon. Thank you so much for your time. I am sijui hii vita yenu itaishia vipi, lakini tuko hapa tutaona, tutangoja tuone.
Asante sana. Huo vita yake na mimi ni kumaliza kabisa asiongee tena.
Aha.
Nitaachana naye akinyamaza sasa nimwambie bro, enda kwa shamba enda utafute kazi nyingine. Achana na social media.
All right. You've heard.
Naweza mpea miezi kama 3 hivi nimzime kama taa. Hivi. Labda akuje aombe msamaha.
Kwa hivyo akiomba msamaha utamsamehea.
Akiomba ni sawa, mimi nitamsamaha. Na akuje online aongee hapo.
Aha. Aha.
Asipo, si alisema mambo hizi zile mambo amesema. Akuje aombe msamaha ndio niachane naye.
Aha.
Asipoomba nini msamaha, mimi namzima kama kado. Unaona kado ikifika usiku tunafanyaga hapo. Chief Goodlive, mambo yake inaishia hapo.
Aha. All right, guys, thank you so much for watching this video. Until next time, I've been your host, Shiko Gitau. Remember to find us on all platforms at SPMBuzzKE. Tukupate wapi kwenye mitandao?
Kila mahali ni Mr. Remcy Don.
Aha.
Msanii mkubwa international, sio sasa mimi sio nini, sio local. International, Remcy Don IG, Remcy Don YouTube.
International.
Na kuna ngoma mpya hapo, mwende msikize.
Aha. Aha.
Nimesema nimekubalika.
Aha.
Hata ukitaka kukubalika, enda watch ngoma, usikie vibe yake.
Aha.
Ikifurahisha, subscribe.
Unakubalika. Na pia unakubalika.
Unakubalika, isipokubamba, kuna mambo ni mingi ya kufanya.
Aha.
Yeah.
Find me too at I_I'm Shiko Gitau. Until next time, have yourself a good, good time.
SPM Buzz.